Akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Sasa hapa ndo tunasema kupitia Kristo ndo tunamgeukia nani? Mungu. Pasipo Yesu hakuna wa kumjua Mungu wala kumgeukia Mungu. Pasipo Yesu hakuna wa kumjua nani? Mungu. Yesu ndiye anayesababisha tumjue Mungu. Kwa hiyo Yesu ndiye njia. Huwezi ukasema namjua Mungu wakati Yesu hujamjua. Huwezi ukasema ninamwamini Mungu wakati Yesu hujamwamini. Yesu ndiye njia na kweli na uzima. Namba mbili, hasa maandiko mengine nimeyasoma, utasoma kwa wakati wako utaona hapo kumgeukia. Uamuzi wa kugeuka kutoka katika dhambi na kugeukia wokovu katika Kristo unahusisha kumpokea Yesu Kristo. Yaani uamuzi wa kugeuka kutoka katika dhambi na kugeukia wokovu katika Kristo unahusisha kumpokea Yesu Kristo. Huwezi ukatoka katika dhambi bila kumgeukia nani? Au huwezi ukasema nimeokoka bila kumpa Yesu maisha. Huwezi ukasema nimeokoka bila kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Kwa hiyo uamuzi wa kugeuka, hiyo ni mbili. Uamuzi wa kugeuka kutoka katika dhambi na kugeukia wokovu katika Kristo, lazima Kristo ahusike. Unahusisha kumpokea Yesu Kristo. La kwanza ni kumpokea Yesu Kristo, si tu kama Mwokozi kutoka katika dhambi, katika adhabu ya dhambi, bali pia kama Bwana wa maisha ya mtu binafsi. Yaani Yesu unampokea si kwa sababu ya ghadhabu, kwamba bila Yesu nitakuja kuhukumiwa, nitakuja kuangamizwa na Mungu. Hapana, unampokea Yesu Kristo kama Bwana binafsi wa maisha yako, kama Mwokozi binafsi. Nikasema wokovu ni wa mtu binafsi. Sehemu nyingine utaenda sehemu unasema sisi kanisani kwetu tumeokoka, watu wanaowajua watakataa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza mkawa mnatembea kundi la watu wawili watatu, unasema tumeokoka. Wewe sema nimeokoka, na hawa waulize. Wenda usiku aliharibu. Kama usiku alilala Bundesliga, unasema tumeokoka, wakati wamekesha naye mkesha Bundesliga. Unajua nashangaa wapendwa, hapa nimekuwa nawaambia tunaomba, inafika watu wanachoka, lakini pale kuna hivi Nyasaka kuna pepo gani jamani? Jana usiku tulikuwa tunaenda kumwombea mama mmoja. Hii Nyasaka ukitoka hapo ukipita hapo saa 3 saa 4 hapo kuna disco la nguvu. Kuna wakeshaji wazuri. Ukitoka hapo ukapita lili hoteli hapo, hata hiyo lili ndio inajulikana. Ukipita kwenye vichochoro kuna wakeshaji wa nguvu. Yaani angalau mpaka kuanzia saa 2 mpaka saa 3 wanakesha. Ukitoka hapo sasa ukaenda hapo ukanda, kabla hujafika Roma ni Catholic pale. Alafu kila kamaka na magari ya kifahari yamepaki pale. Ndio maana nawaambia wapendwa, nyie wenye magari msio mnaacha magari nyumbani. Watu wanaenda gari zao kukesha kwenye baa. Kwani wewe usije na gari yako kanisani? Eti Jumapili unaiacha nyumbani. Njoo nayo na yenyewe iabudu. Sema amina. Kwa Nyasaka inahitaji maombi wapendwa. Kwa habari ya baa, hiyo sio inaitwaje iko hapo. Yaani juzi tulikuwa hapo usiku na V8 zinapaki hapo. Polisi wanaingia hapo wanawafukuza. Muda umeisha. Hujaingia Bundesliga. Hapo jirani na Bundesliga hapo pia inaitwaje sio ni Tobi anazifahamu niliona. Sio unaendaga tu kwa vipi? Eti inaitwa hiyo. Yaani ukitoka hapa na mtania. Ukitoka hapa center hapa kuja kufika Roma ni kama huku na huku. Sasa ninachosema uamuzi wa kumpa Yesu maisha ni wa mtu binafsi, na Yesu anakuwa mwokozi wa mtu binafsi. Nikasema kama Yesu wako binafsi, umemshikilia Yesu binafsi, hautakumbwa na mkumbo wa mtu yoyote. Makundi yoyote yenye hali ya usaliti hauwezi yakakukumba wewe, kwa sababu Yesu umempokea kibinafsi.
Unajua mtu anaweza akaja na kushawishi, hivi mchungaji unamuelewa? Mimi wakihubiri simuelewi. Mimi ninamuelewa kwa sababu anachohubiri anahubiri habari za Yesu. Hajaleta habari za baba yake na mama yake. Mimi ananieleza habari za Yesu. Nilichokisikia amesema Yesu ndiye njia na kweli na uzima. Na mimi nimempa Yesu Kristo maisha yangu kuwa Bwana na Mwokozi, na ndiye kweli na ndiye uzima. Huwezi ukampata Yesu pasipo kumwamini. Nimemwamini, nimeokoka. Sasa unataka nini? Yesu ni wa binafsi, sio wa kundi fulani ambalo linaweza likapanga lolote. Wakati mwingine akashindwa lile kundi likakosana au likakosana na Mungu na mchungaji likakaa pembeni. Mimi Bwana siko kwenye makundi yake. Na ngoja niwaambie mimi nilisaidia. Naomba unisamehe, mimi ni Pentekoste, lakini hakuna watu wenye shida kama Pentekoste. Naomba unikubalie. Hakuna watu wenye shida kama Pentekoste. Hakuna watu wajuaji kama Pentekoste. Yeye Pentekoste ndiye anayemjua Mungu. Akikosea hapa baada ya kutubu anasema makanisa ni mengi. Akikosea hapa baada ya kunyoa akakaa chini anajua nitaabudia sehemu fulani. Biblia inasema mambo yote yatendeke kwa utaratibu. Kwa nini tunakosa utaratibu? Mpentekoste ndio wa kujikwaa. Ameshapata mchungaji mwingine hata kama mjui. Hata yule uliyemfundisha ukamwongoza sala ya toba alikuwa na matongotongo. Mtu unamwandaa ajui kusoma, ajui kuandika, anajua kusoma, anajua kuandika, anajua Mungu ni Baba, anajua kuomba, anajazwa Roho. Mjuaji kama kuna kabila moja wanalisema moja. Lakini jamani, moja ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yetu, huwa tunapokea tabia ya unyenyekevu, tabia ya kusamehe. Mungu wetu ni wa kusamehe. Anasema msiposamehe na Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe. Mungu wetu ni wa kuchukulia. Yaani kwamba mimi mchungaji hapa fulani amenikosea, mzee wa kanisa, ngoja nimchukulie kama na mimi Mungu alivyonichukulia nikafikia hapa. Tunachukuliana, mambo yetu yanaharibika, tunatengeneza, tunasonga mbele. Huo ndio Ukristo. Ukristo sio mafarakano. Leo ndio maana watu wanalishwa vitambaa, wanalishwa sabuni, wamekunywa maji, wamekula majani, wamepokea mafuta ya upako ya Israeli, mpaka sasa wanaelekea kwenye mikojo. Nimeona nabii mmoja kabisa anamkamua mwanamke kabisa huko anakojoa. Sasa anapeleka wapi? Na ni ibada, zimekuja ibada kabisa jamani. Haya sio kama unakutana nao unaweza ukashangaa limetumwa Facebook. Mhubiri anahubiri Yesu. Mama amekaa madhabahuni, amevaa nguo ya ndani tu, amekaa na kasindilia, amekaa, mhubiri anahubiri. Hilo ni kanisa kweli? Lakini watu wamejaa kanisani. Hivi mimi ninauliza. Jamani, Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kabisa.